Baba na mwenzi kwa mengi, alitutetea wanawake. Baba amejenga mashule mengi. Baba alitetea watu walio chini, alitetea wafanyabiashara, aliwatetea wafungwa. Hakuna kiongozi yoyote aliweza kuwatoa wafungwa waliohukumiwa kifo. Baba aliweza. Mungu naomba mpokee, naomba mpokee Mungu. Namkumbuka kwa mengi baba, mengi. Ametujengea treni. Kulikuwa na msongamano Dar es Salaam, treni akasema itatoka Pugu mpaka Kariakoo. Tunapata usafiri mzuri, tunaishi kwa amani, hatuna nini wala nini. Jamani, baba yetu.
Ni kitu gani ambacho unakikumbuka sana kipindi cha uenzi wake ambacho labda wewe mwenyewe umejifunza vile vile imekuwa kama somo kwako?
Kitu ambacho nachokikumbuka zaidi, upendo na amani ya nchi yetu. Amelinda upendo na amani na ametuweka sawa, hajachagua mdogo wala mkubwa wala dini fulani. Yeye wote alituweka ni ndugu zake.
Una neno lipi sasa, sababu sasa hivi tumeona rais wetu mpya ni Mama Samia Suluhu Hassan. Una neno lipi ukiwa kama mama mzazi vile vile?
Asante. Mimi nikiwa kama mama na aliyochaguliwa ni mama, naomba mama atuangalie sisi wote wa Tanzania, asibague mdogo wala mkubwa, asibague dini wala asibague kitu chochote. Afate nyayo za Rais Magufuli, afate nyayo za rais wa kwanza.
Mpenzi mtazamaji wa Carrymastory, vilio vimetawala siku hii ya leo. Tuko na baba yetu ambaye ametoka muda si mrefu kuaga mwili wa aliyekuwa rais wetu. Baba, pole.
Asante.
Pole sana.
Asante.
Unamzungumziaje hayati Dr. John Joseph Magufuli?
Kweli sijui kama tutapata tena mwingine kama huyu. Fanya mambo mengi sana alafu ametuacha njiani.
Mambo gani ambayo unakumbuka ambayo hauwezi kuyasahau kabisa ambayo mheshimiwa
Mengi mno. Siwezi hata kuhadisia, ni mengi mno. Kwa sababu nilisema kama inawezekana bora hata uhai wangu mimi ningeweza nikafa yeye akafufuka. Ingekuwa la maana sana, lakini ndio hivyo, haiwezekaniki.
Kwa nini unasema hivyo? Bora uhai wako ungetoka.
Sababu huyu bwana ana umuhimu mkubwa kuliko ni mimi mwenyewe. Muhimu mkubwa sana katika hili taifa. Muhimu mkubwa. Mimi nakaa Mabwepande. Naamka asubuhi sana. Wakati wa kampeni toka Mabwepande saa 11, nilikuwa hapa saa 11. Kweli huyu mtu sijui tena kama tumuombe Mungu. Sijui kama tutapata tena mtu namna hii. Sielewi kwa kweli. Sijui.
Ni jambo gani haswa kubwa ambalo hautakuja kulisahau kabisa?
Kwanza kabisa flyover ni kitu ambacho mimi sikutegemea katika maisha yangu kama nitaona flyover. Sikujua. Alafu ukiangalia mahospitali sasa hivi ni mengi, mashule ni mengi. We mtoto na rais amepata tu rais miezi mitatu ameweza kupeleka watoto shule. Lazima ujiulize huyu mtu miezi mitatu pesa kaipata wapi? Miezi mitatu watu wanaanza kusoma bure. Kwa lazima uumie tu kwa binadamu. Kwa binadamu asiyeumia ujue huyo ni mwenda wazimu au ni kichaa.
Na maneno ambayo umeandika hapa, umeandika wewe mwenyewe?
Haya maneno nilienda kwa watu wa kuprint, wa kuchora mabango, nikawaeleza, wakaniandikia, nikalipa 15,000.
Umeandika roho ingekuwa inatolewa kama zawadi ningekupa wangu ili wengine.
Yaani hii roho ingekuwa inatolewa zawadi, mimi ningempa hii ya kwangu, alafu mimi nilale, yeye amke aendelee na majukumu yake.
Pole sana.
Asante.
Pole sana.
Asante sana.
Mpenzi mtazamaji wa Carrymastory, kama ambavyo umeweza kumsikia mzee wetu, kama ambavyo tukio linaendelea, tuko na mama yetu hapa ambaye muda si mrefu ametoka kuaga mwili wa aliyekuwa rais wetu hayati Magufuli. Mama, pole.
Asante.
Pole sana mama.
Asante.
Kwa jinsi ambavyo umemfahamu Dr. Hayati Dr. Joseph Magufuli, una lipi la kumzungumzia?
Sijui niseme nini.
Mama Juma anawasubiri.
Ni rais ambaye
mtoto Justine Abdalla
alikuwa mtetezi wa wanyonge. Ni rais alipenda nchi yake kiuhalisia kabisa. Alipenda nchi yake kutoka moyoni, na alichokuwa anakifanya ni alikuwa amekizamiria. Hata hatujui ni kwa nini Mungu katunyang'anya mtu huyu. Je, tutaweza kumpata kweli kama huyu? Tunajiuliza.
Pole mama. Ni kitu gani ambacho kitafanya umkumbuke sana hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli?
Tutamkumbuka kwa kazi zake.
Kwa kazi zake na alivyoipigania Tanzania, hilo tutamkumbuka nalo.
Pole sana mama.
Asante.
Pole. Mpenzi mtazamaji, kama ambavyo unajionea watu ni wengi sana, watu ni wengi sana. Wengine wanasaidiwa kutolewa kwa sababu wamebanana, watu ni wengi. Uwanja huu wa Uhuru kama ambavyo unaofahamu ni uwanja mkubwa, yaani unaweza kwa jinsi ambavyo unajua uwanja wa Uhuru umekuwa kama hautoshi jinsi ambavyo watu wamekuwa wengi, wengine wanazimia kama ambavyo unajionea huduma ya kwanza pale wakiwabeba na kwenda kuwapa huduma ya kwanza. Hakuna ambaye aliamini mara baada ya kupata taarifa za msiba wa alikuwa rais wetu. Wengine bado hawaamini mpaka muda huu kwa kile ambacho kinaendelea. Wengine wanazimia kama ambavyo unaona mpenzi mtazamaji wa Carrymastory TV. Hakuna ambaye ameamini. Kama ambavyo unajionea muda huu hapa watu ni wengi sana, na zoezi ambalo linaendelea muda huu ni kwenda kutoa salamu za mwisho kwa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli hapa kwenye viwanja vya Uhuru. Watu ni wengi sana, watu wanakimbia kwa ajili tu ya kupata nafasi ya kwenda kuaga mwili wa aliyekuwa rais wetu. Watu ni wengi, watoto kwa wakubwa, na watu ni wengi sana, na kama ambavyo unajionea muda huu hapa Watanzania ni wengi sana, na kama ambavyo unajionea hapa kuna Mtanzania ambaye yuko hapa. Mambo, habari?
Salama kabisa.
Pole kwa msiba.
Asante sana.
Unamzungumziaje hayati Dr. Joseph Magufuli?
Ninamzungumzia hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba alikuwa ni rais ambaye alijali utu wa mtu, haki, uadilifu, uchapakazi, na alikuwa ni mtu ambaye alikuwa wakati wote kufanya kazi kwa bidii, na ndio maana unaona umati mkubwa wa Tanzania tuko mahali hapa tukilia, tukiomboleza, ni kwa sababu tu ya uadilifu wake na uchapakazi wake na jinsi alivyojitoa kwa watu. Yako mambo mengi ambayo ameyafanya kwa taifa letu, na ndio maana tuna kila sababu ya kusimama mbele hii tukimshangilia Mungu kwa ajili ya hili, japo moyoni tuna huzuni na machozi makubwa sana. Lakini yote ni mema mbele za uso wa Mwenyezi Mungu. Kikubwa tunachokifanya sasa ni kumwombea Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi.
Ukiwa kama kijana, ni kitu gani ambacho unakikumbuka sana ambacho labda mheshimiwa alikukifanya ambacho wewe huwezi kukisahau kabisa?
Moja ya vitu ambavyo ni siwezi kuvisahau katika maisha yetu, katika maisha yangu ni Dr. John Pombe Magufuli ametupigania sana vijana na amekuwa akituhamasisha wakati wote kugombea nafasi mbalimbali katika chama na serikali kwa ujumla. Kwa hivyo hilo siwezi kulisahau kwa sababu nimegombea katika nafasi fulani, japo sikuibuka mshindi, lakini namshukuru Mungu kwa nafasi ile niliyoipata. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa sababu amekuwa ni a good motivator kwa vijana.
Kila mwananchi atapata nafasi ya kuaga.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.